Arsenal ama Manchester United?
Ai, Chelsea bana. Mbona huwa mnaongea ni kama hamna timu zingine bana? Watu ya Arsenal na Chelsea na Man U pia mtupe nafasi.
Lakini mwaka huu ligi, msimu huu?
Ligi tumengoja game mbili tu Arsenal watolewe pale juu. Unajua huwa tunaona ile picha imechorwa ya yule ndovu ambaye yuko juu ya mti. Kila mwaka tunasubiri tu mwezi ujao huu Arsenal watakuwa wamewekwa mahali pao. Furaha yetu kubwa itakuwa machozi ya wengine.
Sasa wakati ambapo unataka kula upewe option, chaguo la ugali managu na chips kuku.
Naam. Ah, boss. Hiyo swali gani? Kwanza mimi unajua mimi ni Mluya naondokea kule Western eh. Kuna vitu ambavyo hatuvitambui kama chakula. Ugali managu bana.
Wakati unataka kula vizuri, nyumbani ama hotelini?
Nyumbani. Unajua sasa unataka kunikosanisha na mke wangu wewe. Hiyo swali nikijibu njia nyingine yote niko taabani.
Utajipata kwa mashaka.
Nyumbani, nyumbani. Ugali wake bado ndo the best.
Kama ungekuwa mwanasiasa na wakili, kazi gani nyingine ungefanya?
Naam. Ai, sijui bana. Sijui, unajua Mungu ana mipango yake. Manake unajua saa zingine watu huwa wanafikiria kwamba umejipata hapa kwa kuyapanga mambo uliyafikiria ukiwa mdogo, lakini mipango ya Mungu itakupeleka tu, utajipata tu mahali ambapo uko. Sasa sijui kama kulikuwa na mpango mwingine.
Labda kazi gani nyingine unapenda kufanya nyumbani? Kazi za nyumbani pale. Unapenda kufua, unapenda kupika?
Kufua bro. Ai, hapana, hapana. Mimi kile kitu ambacho naweza sema naweza kufanya pale nyumbani, labda upishi, wakati mmoja unaweza kuchoma nyama kidogo hivi. Manake na mimi pia nina hizo skills eh.
Sasa wewe umefanya kazi kwa karibu sana na baba, marehemu baba.
Naam.
Ni kitu gani kimoja ambacho unakumbuka sana kumhusu baba?
Unajua baba alikuwa mtu tofauti sana. Unajua kuna wazee tofauti tofauti. Kuna wazee ambao wanazeeka vibaya. Hawataki kuwafungulia vijana njia, hawataki kuwafunza yale ambayo anajua, yale ambayo amepitia, kukuequip yani. Kwanza unajua mtu kukuamini wewe, haswa na position nzito kama SG. Nilipewa hii position ya SG na baba nikiwa miaka 35. Wengine wangesema ah, ngoja huyu jamaa kwanza, kuna wale wamekomaa nini nini. Lakini alinipa ile confidence na nikamwambia baba, mimi sitakuangusha. Na
Mimi ni Sifuna, nimeona umepata paka t-shirt. Mimi ni Sifuna.
Nimeletewa hapa kwenye ofisi na warembo wa Gen Z. Yaani nimesikia kweli kwamba kuna force kule nje. Na yani unasikia ni kana kwamba hawa watu wameamua kukupa usalama wewe. Unajua wanasema kuna safety ni numbers, in numbers. Na wale Gen Z wenyewe wanasema siri ni numbers.
Numbers.
So unajua ukiwa Sifuna mmoja ni rahisi sana kwa asidi kukugonga uanguke chini. Lakini we niambie tukifika masifuna milioni 5, hata ukigonga mmoja, wengine wanaendelea na safari. Na hiyo ndio kitu ambacho imenipa hope ya kwamba tunaweza kubadilisha nchi yetu.
Kabisa. Unaongea sana Sheng pia, unajifunza wapi?
Ah, si mimi mimi ni mtu wa Nairobi.
Ama ni msee wa mtaa?
Kwanza unawakilisha watu wa Nairobi. Na unajua Sheng inageuka kila siku. Hata hii yenye tunaongea tutaambiwa ni ya last year.
Hii ya wazae.
Sasa siwezi ambiwa sijui wekelea mawe.
Wekelea mawe.
Mambo ni mengi.